Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihi lkarim, amma ba'd. Ndugu zangu vipenzi, wafuatiliaji wa vipindi vyetu Sheikh Nassor Muhammad, walillahi alhamdu minna. Safari hii tutaeleza sana maswala ya miti, maswala ya miti na dawa mbalimbali, kwa sababu kipindi kilichopita tumezungumza sana, vipindi vingi tumezungumzia asrari alqurani. Sasa msije mkachoka mkasema lan nasbil ala taamin wahid, tumechoka kutukula chakula cha aina moja kama Banu Israil. Kwa tutabadilisha insha Allah kwa uwezo wake Allah, mara kwa mara tuingie katika miti ili tuweze kubadilisha badilisha kote tuweze kupata faida. Leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia tiba ya mtu mwenye kukoroma. Tiba ya mtu mwenye kukoroma, akilala na koroma sana mpaka inaleta kero kwa yule mtu alolala naye. Mwingine anakoroma chumba hiki mpaka chumba cha pili kinasikika. Mwingine akikoroma basi mpaka mpita njia wa barabarani anasikia. Ile linakuwa ni tatizo, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu linatibika pia. Vipi unaweza ukajitibia? Kwa hiyo naomba usikilize haya maelezo nitakayoyaeleza, kisha uweze kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atakuondoshea hilo tatizo ambalo lenye kukusumbua. Mahitaji: tafuta siki ya tofaa, siki ya epo, siki ya tofaa, siki ya epo. Nenda supermarket, nenda katika duka kubwa la supermarket, mwambie nahitaji siki ya epo. Apple cider vinegar, apple cider vinegar. Ukimwambia hivyo ataelewa. Mwambie nataka apple cider vinegar, atakupatia. Akishakupatia rudi nayo nyumbani. Kiwango kinachohitajika ni milizi 250. Kiwango cha milizi 250 ndio inayohitajika. Hiyo nyingine utaweka akiba. Kisha asali milizi nayo 250. Asali inayopatikana milizi 250, bimaana ni robo lita, na siki nayo robo lita. Nikisema 250, wengine milizi wanaweza kawa hatujaelewa. Kwa hiyo ni kiwango cha robo lita ndo 250, kiwango cha robo lita. Kwa hiyo robo lita siki ya epo, robo lita asali. Kisha punje 11 ya vitunguu thaumu, punje 11 ya vitunguu thaumu vitapondwa vizuri viwe laini. Baada ya hapo itachanganywa kwa pamoja, mchanganyiko huu vizuri kabisa, na unywaji wake atakuwa anatumia vijiko viwili vikubwa, atakoroga, atakuwa anakunywa asubuhi na jioni, asubuhi, mchana na jioni, kutwa mara tatu kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7. Atakula vijiko vikubwa vile viwili asubuhi, na kisha atatumia viwili mchana na atatumia viwili usiku. Atatumia mfululizo kwa muda wa siku 7, siku 5 mpaka siku 7, dozi itakuwa imekamilika, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu ya kuondokana na hayo maradhi ya kukoroma. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.